Kijiji kinaitwa Mwinamo. Hizo nyumba zao hata pia zilikuwa zinaashiria tu kuinama kwa sababu ya umaskini. Yaani huo mtaa ulikuwa wa maskini. Sasa tunaambiwa kwamba Mwakuona alikuwa mtoto wa kwanza katikati ya watoto 12, na yeye ndo alikuwa anakula, yeye ndo alikuwa na, yeye pamoja na mnuna wake. Mnuna ni ndugu mdogo, sawa. Sasa Mwakuona pamoja na ule mnuna wake walikuwa wanaruhusu wale wengine kwanza wakule kile chakula kizuri kizuri kile cha juu juu, kwa sababu walikuwa wadogo. Kisha wao wanakula makoko. Mwajua makoko, si ndio? Wao wanakula makoko kwa sababu wao ndo walikuwa wakubwa. Kwa hiyo unapata walikuwa na magonjwa kama vile utapiamlo kwa sababu hawali vizuri. Haya, sasa tunaona wakati mmoja tunafahamishwa kwamba Mwakuona alikuwa anasomea shule moja inaitwa Kazakamba. Eh? Kazamoyo ama Kazakamba? Kazamoyo. Kwa Chakoo alikuwa hata hii miguu yake tunaambiwa kwamba miguu yake kuna namna ilikuwa inakaa. Nywele pia tunaambiwa nywele zake pia kuna namna ilikuwa inakaa. Mkisoma. Aya, hiyo Kazamoyo alikuwa akisomea hiyo shule na kulikuwa na mwalimu wake alikuwa anaitwa Bwana Mpevu. Bwana Mpevu alikuwa mwalimu wa ushauri nasaha. Alikuwa anawapatia ushauri. Sasa huyu Mwakuona akisomea katika ile shule ya Kazamoyo, wakati mmoja alipokuwa akitoka shuleni akakutana na mwanamke mmoja bikizee, alikuwa anaitwa Bi Mtego. Huku alikuwa akimtazama na kutabasamu sana, akawa ni kama vile anataka kuzungumza naye. Kwa hiyo Mwakuona akatembea kwenda pale kwa yule Bi Mtego. Baada ya kufika pale, Bi Mtego anampatia ahadi kochokocho, anamfahamisha kwamba iwapo wangeelewana kwamba ile sponsorship atamfadhili, asanteni, atamfadhili aweze kuendelea na masomo yake huko ng'ambo, na pia ataishi maisha tofauti na anayoishi sasa. Sasa Mwakuona na ule udakizi wake hakufikiria mara mbili, akakubaliana na yeye. Yule Bi Mtego akampa simu ambapo angeweza kuwasiliana ndio waweze kukutana mahali ambapo walikuwa wanastahili kukutana, ambapo ni mjini. Sasa tunaona ya kwamba Mwakuona aliambiwa ya kwamba aeke kama siri, wazazi wake wangefahamishwa hadi ule wakati ambapo ataweza kwenda kwa ule mwajiri wake, ndipo wazazi wake wangefahamishwa baadaye. Sawa? Aya, tunaona ya kwamba Mwakuona hiyo siku aliamka vizuri kama tu anaenda shuleni. Kisha baada ya muda, baada ya kipindi fulani vile akabadilisha mavazi yake. Kisha hakuenda shule hiyo siku, alienda mjini. Na unajua umri wake pia unadhihirisha kwamba huyu ni mtoto. Kuna jamaa mmoja hapo anamuuliza, hii ni siku ya shule na mbona uko shuleni? Lakini huyu Mwakuona anamjibu kwa ukali sana, anamwambia ashughulike na maisha ya kwake kwa sababu hayo hayamuhusu. Kwa hiyo tunaona Mwakuona na Bi Mtego anakuja kumpokea Mwakuona pale, kisha anampeleka mahali fulani, wanakaa hapo. Baada ya anakaa hapo kwa miezi mitatu, ni mitatu, yuakaa hapo kwa muda wa miezi mitatu, ambako huko maisha yani ni raha mstarehe, walishwa vizuri, yani nywele wapakwa vitu za kurutubisha hiyo nywele yako, yani wafanywa massage vile, yani watengenezwa kwa mrembo zaidi. Sawa. Sasa baada ya hapo huyu Mwakuona hakuwahi kumuona tena Bi Mtego, tunafahamishwa hivyo. Sasa yeye alikuwa anafurahia sana, akiangalia pia kulikuwa na wasichana wengine, alafu pia alikuwa anashangaa sana ya kwamba baada ya muda fulani wasichana wengine wangechukuliwa waondoke waende zao. Yeye alikuwa anaelewa ya kwamba hao wameenda kwa bosi wao. Unajua kila mmoja alikuwa ameahidiwa hivyo kama yeye tu. Sasa wakati mmoja ikafika wakati wake wa kwenda, akakuja akachukuliwa na gari fulani nzuri. Sasa yeye alikuwa anafikiria kwamba ataenda hadi airport. Airport kwa Kiswahili inaitwa
Uwanja wa ndege.
uwanja wa ndege. Sasa yeye alikuwa na hiyo dhania ya kwamba ataenda Kwa ndege. Sasa akapitishwa barabara nzuri iko na majumba makuu makuu. Tunafahamishwa kwamba alipelekwa hadi mahala panaitwa Chengaways. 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 Sasa hapo, alafu jinsi mavazi ambayo alipewa hiyo siku avae, hata yeye mwenyewe alikuwa anajishuku. Sababu tunaambia kwamba alivaa mavazi ambayo yana mafupi, mavazi ambayo ni kama vile yani tumia neno nzuri.
Kahaba.
Kiberenge. Kibiriti ngoma. Maneno kama hayo. Haya, sawa. Sasa tunaona ya kwamba kwa hizi mahoteli kubwa kubwa huwa kuna
Restaurants.
wanaitwaje hao ambao wanakaribisha watu ambapo unapata reception, haya inaitwaje hawa? Hapo sasa tunaona Mwakuona kwa mapokezi anapokelewa na kuna mtu anaye katikati miongoni mwao wanaompokea anamwambia you are hot. Maanisha alikuwa nini? Mrembo, alikuwa mrembo sana. Yaani tu kwa kumtazama ungependa tu umbo lake. Kwa kumtazama tu. Tunaona ya kwamba Mwakuona baada ya anakaa na staajabu kwa sababu kuna wasichana wengine pia wamevaa vibaya, wamevaa mavazi ambayo ni mafupi kama yeye tu. Alafu pia anaona kuna wanaume upande mwingine, kuna wanaume ambao wamevaa vizuri kana kwamba ni watu wakubwa vile, watu wakubwa serikalini hivyo, yani wana nyadhifa za juu. Kisha tunaona Mwakuona anakuja anachukuliwa na mchukuzi mmoja, anamtoa mahala alipokuwa anapelekwa, kwa sababu alikuwa anafahamishwa. Mara ya kwanza aliambiwa ni watu watatu waliokuwa anamtaka, ana mabosi watatu. Kwa hiyo akauliza, vipi hamjajua mpaka sasa ni yupi nitakayemfanyia kazi? Ndipo ikabainika ya kwamba kuna mmoja aliokuwa anamsubiria chumbani. Kwa hiyo yule mchukuzi akakuja akamchukua na akampeleka pale chumbani. Sasa kupita, kuna hiyo njia alikuwa anaitumia kupita, aliona pia kuna reception nyingine hapo, pia kuna wanaume na kuna wanawake waliokuwa na jishebedua shebedua vile, yaani wananengua nengua viuno ili kwa kujishaua, ndiko huko ili kuwavutia wale wanaume. Lakini yeye alisema hayamuhusu, kwa hiyo ana focus. Focus kwa Kiswahili ana focus aendapo. Sasa kufika alistaajabu ya ukistaajabu ya Musa uta exactly. Yeye ilikuwa hivyo. Kwa sababu gani? Tunaona ya kwamba Mwakuona baada ya kuingia pale yakutana na mwanaume ambaye ameunga mkubwa ajabu, si wa saizi yake, yani hata mbaba sawa, alikuwa mkubwa, kwa sababu tunaambiwa kwamba baada ya kufika pale Mwakuona na mlango ukafungwa, hadi tunafahamishwa kwamba akiwa anaenda, akiwa anatembea, alikutana na miongoni mwa wale wasichana walikuwa pamoja katika maandalizi. Na ule alipokuwa anataka kuongea naye, nimarudisha nyuma kidogo, alipokuwa akitaka kuongea naye yule mchukuzi akamwambia not now. Si. Akamwambia not now. Kwa hiyo ikabidi yeye aendelee tu na safari. Na tunaona anapoingia katika kile chumba anasimama hapo kama sumaku, kwa sababu anashindwa ni kwa namna gani ya kwamba mimi nimefika mahala hapa, nipo chumbani na nina mwanaume ambaye ni mkubwa sana. Alafu anafahamishwa huyu mwanaume anajaribu kumwongelesha na maneno mengine ambayo hata wewe ukitazama hayastahili, kwa sababu huyu ni mwanaume mkubwa, hata ukiangalia ni kama rika ya babake vile. Kisha yuanza kumwambia ya kwamba alimchagua miongoni mwa wasichana wengi na yuko tayari, sijui iwapo atamkubalia atakuwa anakuja kila mara, kila siku anamchukua yeye. Sasa sikia, like seriously. Sasa tunaona ya kwamba Mwakuona, unajua obvious tu, ukiendelea, I don't know what happened, tunaachiwa taharuki, sijui kulitokea nini baina yao, lakini Ya kwamba amekaa mahali yualia kila wakati anahuzunika. Tunaona huyu mhusika anaitwa Mashaka alikuwa na kisa kama kile chake tu, wakakuwa marafiki. Alimwonea huruma, alimwonea shuwaka, eh? Hapana, acha tu hiyo ikae. Alimwonea huruma Mwakuona, na ndiposa akaamua kuwa rafiki yake. Wakahadithiana yale yote ambayo yamewakumba mpaka sasa. Mashaka anamfahamisha jinsi gani alivyojipata hapo, na kwa hiyo akaidiana ya kwamba iwapo angefaulu mmoja wao kutoka pale na kufanikiwa kufika kutoka pale Tengaways na kwenda, basi ahakikishe ya kwamba amefahamisha polisi, ndiposa waweze kuokoa wengine kama wao ambao hawakutaka kuwa pale, walitaka kuendelea na masomo yao. Tunaona ya kwamba wakati mmoja Mwakuona anapata fursa ya kwenda msalani bila ulinzi. Hiyo siku ilikuwa ya bahati sana. Alafu baada ya kufika pale msalani, ana uoga fulani kwa sababu alikuwa anasikia, unajua bati likiwa limeng'oka kuna ile sauti huwa inatoka. Huwa unasikia ile sauti sasa. Sasa unashtuka. Sasa yeye ilikuwa hivyo, alafu pia ulikuwa usiku. Kwa hiyo akatoa viatu vyake vizuri, kisha akapanda akatoka na hicho kijiji na hicho kijimwanya hapo, akatoka akajirusha, ingawaje alikwaruza alikwaruzwa hiyo alikwaruzwa, sivyo? Haya, hapo kisha akajipata ule upande mwingine. Sasa kumbe hawa askari wamesikia, kwa hiyo wakaambiwa wahakikishe either awe mfu ama awe hai, bora tu amlete, kwa sababu ilikuwa ni vibaya sana ya kwamba iwapo mmoja wale wasichana wangetoka, basi ingekuwa hasara kubwa kwao, kwa sababu hata tunaonyesha kwamba hata Tengaways ina watu fulani wakubwa katika serikali pia wanahusika na hayo mambo, ambapo wanachukua watoto wadogo wanahusisha katika mambo ya ukahaba vile. Sasa tunaona ya kwamba Mwakuona anapofanikiwa, wale walinzi wanamfuata kwa magari, wengine kwa nini? Baiskeli. Tunaona kwamba inafika mahali Mwakuona anaamua, kuna pande mbili, anaamua kuchukua pande ambayo ina giza vile, kisha anatumia hiyo njia akidhani anafuata, na kuna kiatu chake kiliharibika katika ile harakati. Sasa ikabidi akibebe mkononi in case of kama iwapo kama kutakuwa na shida yote angeweza kutumia kama silaha. Tunaona kwamba Mwakuona alikimbia akakimbia hadi akaona akiwa mbali, akaona kwamba kule mahali kama pale hivyo ndo kwao. Sasa tunaachiwa taharuki. Hatujui kama alienda kuona polisi, kama alitimiza ile ahadi yake kwa Mashaka, ama alienda kwao, na kama angeenda kwao kweli watu wa kwao wangemkubali katika ile hali yake, mavazi yake. Alienda bila chochote, alienda akiwa na kitu, sasa amerudi bila chochote, kwa sababu kila kitu kimeharibiwa, si mwili wake, si nini, kila kitu chake kimeharibiwa. Asante.